Pumbavu wewe.
Mimi nataka nisome nigomboe familia yangu baadaye.
Unakisoma nini wewe? Wewe. Mimi nimekuuliza ukitaka kutoa ujinga utakaa huku. Chini ya uvuku, chini ya miti ndio utatoa ujinga wako. Tena kuanzia leo. Umekuona huko? Ndio makazi yako. Na ukiendelea kunibishia nitakuweka chini ya uvungu. Pumbavu wewe. Narudia kwa mara nyingine. Nitakubemenda miguu yako yote miwili. Unasumbua watu vichwa hapa.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah.
Babako kila siku anamsikia analalamika kuhusu wewe. Mwanzo alinilalamikia kuhusu kusoma, kwamba wewe unalilia sana kusoma, akakulipia ada mwaka mzima katika masomo yako ya chuo. Sasa hivi anakuja kuniambia kwamba hutaki chuo. Wow. Kwa nini? Na wakati unajua kabisa elimu ni ufunguo wa maisha.
Unajua, ni kweli mimi ndo nilikuwa nalilia kusoma tena sana, nilikuwa nataka nisome sheria, lakini tangu nijue kwamba maisha yana shortcut, basi na mimi natamani nitumie hiyo shortcut kuliko kuendelea tena kusoma soma, kwa sababu kuna watu wamesoma lakini hawana kazi, lakini pia kuna watu ambao hawajasoma kabisa hata darasa moja, lakini wanamiliki majumba, wanamiliki magari, wanamiliki wake wazuri. Lakini kwa nini sasa mimi niendelee kusoma sana ingali kumbe inawezekana kumiliki hivi vitu pasina kusoma? Na ndio maana nimewambia pale, mimi sihitaji kusoma kwa sasa, nahitaji nitafutiwe kazi, nifanye kazi ili niweze kutengeneza maisha yangu ya baadaye, na wala si kuendelea kusoma soma.
Hodi wenyewe. Hodi.
Karibu.
Vipi? Mbona mawazo kulikoni?
Karibu.
Naona kuna vichai sijui hapa. Mbona hivi?
Yaani kiukweli Tonali kanivunja moyo, kanivunja kila kitu. Yaani maisha yangu naona yashaharibika kiufupi.
Wewe Tonali asikuvunje moyo. Tonali ulilomzaa mimi kutoka kwenye chango langu huyu ndo kukumbwa wewe. Eh? Wewe kuhusu Tonali wewe niachie mimi. Mimi ndio naliweka sawa. Hapa nachochanganyikiwa tangu waondoke Ali na mwenzie sura mbaya mpaka leo hawajarudi.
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 Maana kwa nilivyochanganyikiwa na nilivyovurugwa na mwanao au watu sijawasiliana nao kabisa.
Ni kweli unalozungumza, lakini sasa mawazo unaotaka kuyatumia wewe sasa hivi si mazuri. Unataka kusomea sheria, somea sheria, utakuja kuwasimamia watu vizuri, utakuja kuwa na nyumba yako, gari, yaani kila kitu kamiliki. Unajua unaposomea wanasheria huwa unakuwa ni mpenda haki, unaweza kumfunga mtu kwa haki na unaweza kumtetea mtu kwa haki. Na kazi ya wanasheria ni nzuri sana kwenye malipo, na hayo yatakuwa ni maamuzi mazuri kama ukiyatumia kuliko hayo maamuzi unayotaka kuyafanya sasa hivi.
Ni kweli unasema, Lakini mimi kwa sasa sihitaji kabisa swala la kusoma. Hebu nikuulize swali. Wewe una elimu gani?
Sasa kama hawajarudi watakuwa kwa wapi? Watakuwa wamenasa, watakuwa wamefanywa tukio baya, yani hapo ndo kichwa kinapoanza kuchanganyikiwa.
Hapo la kufanya tuongeze nguvu. Bila ya kuongeza nguvu hapo, tutafute wengine ili tuingize pale watusaidie nguvu. Mimi na wewe tutaelemewa.
Da,
Mimi na wewe tutaelemewa, tukifanya masiara litatushinda.
na sijui tutaongeza vijana gani watakuwa maidi strong, yani sijajua ni nani hapa.
Hilo niachie mimi.
Na yule mtoto alikuja,
Mtoto huyo alikuja,
nimeonana naye bondeni, mimi nishachanganyikiwa na mambo yangu mia kidogo.
Alikuja nikamwelezea vipi, uko wapi? Oh, mimi naenda shule tunasoma. Nikamwambia nitakuvunja miguu yako. Sisi tushakulisisha hii kazi. Anataka asome shule ya mzungu. Sasa basi yule, na kama anaendelea kubisha, sikumvunja miguu, nitamkalia kama kidole.
Mimi elimu yangu ni darasa la saba.
Umeona sasa, elimu yako ni darasa la saba tu, lakini unamiliki gari, una mke mzuri, una nyumba nzuri, na mimi nahitaji kuwa kama wewe. Mimi nimesoma, nimemaliza shule ya msingi, nimetoka sekondari 5 mpaka 6, na sasa tunagombana swala la chuo. Tangu nijue kwamba maisha yana shortcut, na mimi natamani kuitumia hiyo shortcut, maana hata wewe ni mmojawapo uliotumia hiyo shortcut.
Hata Mola wangu ye shahidi, najua ni kuahidi mama, takujengea nyumba kali, kakuahidi nitapambana ili uishi kifahari. Nilikuahidi nitasoma ili nije kuwa daktari, ila mambo yamekwama, ni mipango ya Jalali. Samani ma, nisema samani ma, sikupanga iwe hivi, ila samani ma.
Mo, sio kila shortcut ni salama. Shortcut nyingine huwa zina muda, na shortcut zingine zinaweza zikakutenganisha na familia yako pamoja na unaowapenda. Fanya urudi masomoni, hiyo ndio itakuwa salama kwa maisha yako ya sasa na baadaye, pamoja na uzao wako.
Anataka kuwa kiti.
Ya hivi tu.
Ehe, anataka kuwa kiti. Mimi ndo nampa ulisi yeye, nampa kila kitu yeye, afu yeye analeta masiara. Unadhani dume ndo linatusaidia? Dume ndo lenye nguvu zote. Dume litafanya chochote. Si ningekupa wewe.
Sasa hapa tupange tuwazue ni nani na nani ambao tunaona ni wapo strong wa kuwaingiza.
Sasa hapo wewe subiria, nitakupa mrejesho wote. Nitaangalia cho tutaitana kwenye kikao, tutajua wale wakirudi sawa, wasiporudi sisi tunaendelea kusonga mbele.
Ile
Hawezi kunishinda mtoto utumbo wangu mwenyewe, mimi nimekaa leba siku ngapi akanishinde? Tonali atanishinda nini?
Ile inabidi tuwajue wenzetu, labda wamekamatwa.
Lakini ukisema hilo nalo neno. Yaani hapa najitutumua, lakini hilo nalo neno. Hasa ile sura mbaya hiyo. Maana ile ndio hizi.
Mara mimi alivyonivuruga mwanao kanichanganya mpaka nywele nimekata na stress.
Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi.
Oya, jeshi, wewe, ona sasa, angalia huku kwanza. Oya, kwa mwanangu leo ucheki leo.
Sasa kama hataki kucheka si umwache mpaka umlize.
Kwa hiyo mimi nina sura ngumu kiasi cha kwamba siwezi kumchekesha mtoto.
Hayo tena wa kwako.
Oya, ona, ngoja kwanza, ngoja, ngoja, simama. Simama basi. Ah. Aya. Kaa.
Ha? Vipi, mbona ni kazi ya macho kama hivi?
Unajua ninavyokuangalia kuna kitu najiuliza. Najiuliza kwa nini umeolewa na baba yangu na wakati umri wenu haufanani.
Hayo hayakuhusu. Na wewe nikuulize swali. Kwa nini babako anakulazimisha kila siku usome chuo alafu wewe hutaki? Hujui kama unachezea bahati?
Mimi ninachojua sio kila aliyesoma basi amefanikiwa. Kuna watu wamesoma lakini mpaka leo hawajafanikiwa.
Hivi wewe haujui kama mafanikio yanaandaliwa?
Kwa hiyo na wewe ukaona bora uje kuolewa na babangu ili uweze kuishi maisha mazuri, si ndio?
Mume wangu. Karibu. Ah.
Mke wangu.
Jamani. Mume wangu.
Wewe nani?
Mume wangu, una matatizo gani leo?
Sasa mimi hapa nimekosea wapi tena jamani? Au ndo damu yangu ya kunguni? Nikitumbuliwa tu nimenuka. Ah. Oh, twenzetu kwa mama bwana. Sichanganye.
Unayofanya si unaona sawa, ila umeniumiza, moyo wangu umeugawa, mbele naona kiza. Unayofanya wewe mimi mbona siamini, umeliacha jembe umefata mpini. Sawa, mimi naona sawa, kwenda kosa lilikuwa langu mimi, kutokueleza langu la moyoni. Sawa, mimi naona sawa.
Vipi, mbona hivi? Kulikoni?
Hivi Mondo kakosa adabu kiasi hichi?
Mke wangu.
Sasa mimi si ndo mkeo hapa jamani, nimekaa. Vipi baba kwani?
Ah, hapana. Wewe sio mke wangu. Mke wangu.
Be mume wangu. Mimi hapa mke wako.
Mke wangu.
Mume wangu. Mume wangu.
Amefanya nini?
Jana nimemfuata kwa wema tu nje alivyoacha chakula mezani. Nimemwambia tu ndo kale chakula, akaniongelea maneno ya ajabu. Sijatarajia kama ataniambia hivyo. Leo tena hivyo hivyo, nipo zangu jikoni nafanya usafi. Katoka huko alikotoka kanifuata jikoni, kazi tena kuniongelea maneno ya ajabu. Yaani nimechukia sana, nimechoka. Amezidi sasa.
Unajua jambo kuliweka wazi ndio tunapata njia ya kuweza kuliweka sawa, lakini ikiwa unalifumba fumba ni kuongeza maradhi tu. Hebu elezea kwanza, amefanyaje au amekutenda nini?
Jana nilivyomfuata nje kule, si nilimfuata vizuri tu, akaanza kuniambia oh, wewe mwenyewe baba yangu wewe angechelewa kukua ningekuoa mimi. Nikamvumilia. Leo tena hivyo hivyo alivyonifuata akaniambia tena maneno yake hayo hayo, wewe umefuata hela kwa babangu, binti mdogo kama unaweza kuolewa na babangu wewe, saizi yangu. Ananiambia maneno hayo kweli? Wakuniambia mimi maneno kama hayo, mimi si mamake. Hivi angekuwa mamake mzazi angemwambia maneno kama anayoniambia mimi yule? Ah, hii tena imezidi jamani.
Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi.